Mpango wa Maendeleo ya Taifa wa miaka 5 awamu ya pili unaolenga uchumi wa viwanda, ilani ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020, bajeti ya serikali sura 439 na kanuni zake na masuala yanayosisitizwa katika mwongozo wa mpango na bajeti ya mwaka 2021/2022. Waheshimiwa madiwani, wajumbe waalikwa na ndugu wananchi, ushiriki wa jamii katika kupanga mpango na bajeti 2021/2022 umezingatiwa katika kuimarisha utawala bora na uwajibikaji katika ngazi zote za utendaji. Bajeti ya mwaka 2021/2022 imeandaliwa kushirikisha jamii katika kuainisha jitihada za jamii kwa kutumia mfumo wa fursa na vikwazo kwa maendeleo, yani opportunity and obstacles to development, ulioboreshwa, ambapo wananchi kwa kushirikiana na wataalamu katika ngazi ya vitongoji, vijiji na kata wameainisha jitihada za jamii na kuainisha vipaumbele vitakavyotekelezwa na jamii kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Vipaumbele hivyo vimeainisha shughuli ambazo zitatekelezwa na jamii pamoja na shughuli ambazo zitahitaji usaidizi wa fedha za kitaalamu, kwamba mfumo wa fursa na vikwazo ni ule ambao wananchi wanaibua kero kwa kuanza kutekeleza hiyo kero, na baadaye sisi kama halmashauri pamoja na wadau wengine kuongeza nguvu kwenye nguvu za wananchi ambazo tayari wameshaibua kero kwa vitendo. Ufuatao ni makisio ya mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2021/2022. Waheshimiwa madiwani, wajumbe waalikwa na ndugu wananchi, jumla ya shilingi bilioni 33 milioni 754 laki 873,511 na senti 06 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 1 milioni 213 laki 297 elfu na senti 47 na senti 56 ni makusanyo ya ndani ya vyanzo visivyo na masharti, na shilingi milioni 672 laki 495,814 na senti 0 ni fedha za ndani zenye vyanzo vyenye masharti yatokanayo na mfuko wa afya ya jamii, ada, bima na malipo ya papo kwa papo. Shilingi milioni 23 laki 542,551 na senti 118 ni mishahara ya watumishi. Shilingi bilioni 23 milioni 542 laki 551,118 ni mishahara ya watumishi. Shilingi bilioni 1 na 21,962 matumizi ya kawaida, na shilingi bilioni 7 milioni 789 laki 916,350 na senti 50 ni miradi ya maendeleo ambapo kupitia mapato ya ndani zimetengwa. Utekelezaji wa miradi katika idara ya elimu msingi, elimu sekondari, mifugo, mazingira. Aidha, halmashauri imetenga kiasi cha shilingi bilioni 121 milioni 329 milioni 121 laki 329,708 na senti 76 kwa ajili ya vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa na ndugu wananchi, ufuatao ni mchanganuo wa makisio ya utekelezaji wa miradi na shughuli za maendeleo kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Namba moja ni mchango wa halmashauri katika miradi ya maendeleo ambapo shilingi milioni 485 laki 314,819 na senti 0 sawa na asilimia kutekeleza miradi na shughuli ya maendeleo katika sekta za utawala, elimu, kilimo, mifugo, maendeleo ya jamii na utunzaji wa mazingira. Shilingi milioni 181 laki 834,000 pamoja HDF ambazo zitaimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika zahanati 18 na vituo vya afya viwili vya Magindu, Mlandizi. Milioni 580 ni fedha.